Kila panapokucha msanii Harmonize huja na kitu, na hii leo kumekuwa na kitu ambacho kimezua gumzo, lakini niko hapa kukujuza kwenye studio za Msasa Media. Sasa siku ya leo bwana, nilikuwa napita pita katika kupita kwenye mitandao ya kijamii kuangalia hili na lile, nikutana na kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa mpenzi wake, na hii sio kwamba kwa Harmonize tu, tunaona kwa mastaa wengi mbalimbali, lakini ukija kwa Harmonize kwa Kitanzania Tanzania na kwa gharama ya hivi vitu tunaashiria kwa nchi za wenzetu huko, basi ni wale wasanii ambao wanajitoa sana kwa wapenzi wao na kuhakikisha mpunga mrefu wanawapa watu ambao wanawapenda. Ukiangalia kwa upande wa nchi za wenzetu kama Marekani, kuna msanii wa rap ambaye aliwahi kumkabidhi mtoto wake school bus baada ya mtoto wake kuwa anapenda gari hilo. Sasa usishangae kuona msanii anapopenda kitu na anaamua kutoa, ina maana anajua nini anachokifanya, kwa sababu maisha anayopitia, alikotoka au hustling anazopitia, sehemu yenye farijiko la moyo wake lazima hakikisha anapumzika kwa furaha, sababu najua wajamaa wanakesha muda mwingi. Sasa nimekwambia yote kwa sababu msanii huyu ameweza kuingia mfukoni na kutoa vitu vya gharama kinoma noma, vitu vya gharama kinoma noma, yani kibongobongo tunaweza tukasema katika vijana ambao wana umri mdogo na wanaweza fanya vitu kama hivi, basi ni wachache sana. Na huyu ni msanii wa Bongo Flava na CEO wa Konde Gang. Na kuonyesha hizo simu mbili hapo, hizo ni iPhone 13 Pro Max bana, hizi ni simu za kibabe sana. Ukiziona hivyo wanatumia watu wakubwa tuko, watoto wa kishua mbalimbali huko nchi kubwa, lakini kuona msanii kama huyu anaweza kununua mbili na zote kwa pamoja, moja yake na ya mpenzi wake, kama unavyoziona hapo, ni simu kali kweli kweli na ni mpya. Kumbuka hizi hazina hata muda mrefu. Ukiangalia picha ambayo inafuata pia akaandika family, afu kaeka emoji ya family, afu kaandika phones. Yani hivi sasa Harmonize familia yake wanatumia iPhone 13 Pro Max. Hii ni kitu cha hatari na kikubwa sana kwa kuona kijana kama huyu anaweza kufanya jambo hili kwa mpenzi wake, lakini kwake pia. Afu akamaliza kuandika finally I'm going to start using, afu akaweka emoji ya Apple na akaweka emoji za kucheka cheka, first time in my life, congratulations Queen B, you made it. So hii ni kitu nzuri sana. Ukiangalia ujumbe huu ambao ameuweka hapa kwamba ndio mara yake ya kwanza anaanza kutumia hizi simu zenye mfumo wa iPhone ambazo anapenda sana kutumia watu mbalimbali kutoka nchi kubwa huko, na yeye ameingia humu, lakini inaonekana mpenzi wake ndo amemshawishi kuweza kufanya hii kitu. Sasa hii ni nafasi nzuri kuona unamsikiliza mpenzi wako. Kama wewe pia una mtoto mkali na anataka kitu, basi jitume, hakikisha unafanya mambo na mtoto aweze kufurahi, ndio wanaume huo. Sasa Harmonize ameweza kufanya hicho kitu, lakini ukiangalia pia akasema hongera kwa mpenzi wake B ambaye tunamjua ndio huyo ambaye ametoka naye Australia, Brianna. Sasa kama kawaida upo kwenye studio za Msasa Media, nilikuwa nakupa story kama hiyo, na fanya kama una subscribe ili muda mwingine tena nisikuache. Ujue muda wote niko hapa kutafutia vitu ambavyo hadimu, na ukivipata basi ujue vimeletwa kiubabe zaidi. Hii ni Msasa Media, tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini kumbuka pia tuko na website na kwenda kwa www.msasaonline.co. Bana, ilikuwa na mimi KEVOHARD. Kama nilivyokuambia mwanzo, fanya kama una subscribe. Bana, Msasa kisasa zaidi.